Mjambo, happy Sabbath. Leo hii hakika tumebarikiwa kuwa na wapendwa wetu, ndugu zetu katika imani ya Kiislamu na wamekaribia. Hivyo basi ni fursa ya kipekee tunataka kuwapa kwa ajili ya kuweza kutusalimu na kutufahamisha vile mkutano wetu utakavyokuwa kesho. Manake leo wamenifahamisha kwamba leo hatutasoma hata haya, ni ile tu ya salamu na kisha kuwatakia laheri tunapoagana kupata siku ya kesho. Hivyo basi inshallah naomba kumkaribisha ndugu yetu Ali, kisha atamleta Kariuki watusalimu na kisha tuwatakie laheri wanapoenda nyumbani, kisha kukutana kesho. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maana yake ni amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Mbarikiwe sana. Naona kiwanja imejaa, wahubiri wako hapa, wachungaji wako hapa, wazee wa kanisa wako hapa. Na mmetualika vizuri tu. Naona kesho tutaanza mkutano rasmi, yani muhadhara. Na hii ni imani ya Wakristo na imani ya Kiislamu. Na sisi sote tumetokana na Adam na Eve ama Adam na Hawa. Na sisi sote tumeletwa hapa na huyo Mungu mmoja ambaye tunamwabudu. Japokuwa imani yetu tofauti, lakini sisi sote ni mandugu. Kwa hivyo wale wanadamu wanaona kule nje Waislamu na Wakristo hawaelewani ama hawakai pamoja, watoe hiyo fikra. Kwani Wakristo na Waislamu wote ni mandugu, na Mungu akatuleta katika hii dunia, kisha akatupatia sehemu inaitwa Kenya, na kisha akatukutanisha mahali inaitwa hapa, inaitwaje ustadhi? Kayole. Kwa hivyo kivumbi itaanza kesho. Waislamu na Wakristo wote tunawaalika, na ikiwezekana tuwasilimishe mwende msikitini mkamwabudu Mungu. Kwa hivyo yangu ni hayo machache. Karibuni sana ndugu zanguni wa kibinadamu. Tukimaliza mkutano, nafikiri itaendelea siku 7. Baada ya siku 7 tunataka mtualike ndani ya kanisa. Wachungaji pamoja na wazee wa kanisa, ikiwezekana tuwavalishe kanzu mwende msikitini. Na wamama wavae mabuibui waende msikitini. Kwa hivyo asanteni sana, mbarikiwe sana. Ustadh Hassan Kariuki, karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hamjambo. Kwanza nashukuru sana wazee wa kanisa ambao wameweza kupanga hii mkutano na kuweza kualika Waislamu. Nyinyi mnaonyesha picha mzuri sana katika nchi hii ya kwamba Waislamu na Wakristo wanaweza kaa pamoja wakaongea mambo ya Mola wao ambayo aliwaumba. Na kujua pengine mimi naweza kuwa nimekosea ukaniweka sawa. Na mimi naona naweza kuwa umekosea na mimi nikakuweka sawa. Tena nafurahi naona wanawake hapa ni wengi kuliko wanaume. Najua sisi Waislamu tunaoa wanawake wanne. Tumekubaliwa wanne. Yaani kama wewe uko na uwezo wa kimali na nguvu ya afya unakuwa na nne. Kama wewe nguvu yako ni kidogo, wewe ni roli ya miguu 10 unaoa tatu. Kama wewe ni matatu unaoa mbili, na kama wewe ni tuktuk unaoa moja. Sasa kwa hivyo mimi nafikiri wachungaji, kama wewe uko na moja na uko na nguvu ongeza ingine. Na kama uko na nguvu ingine ongeza ingine iwe tatu. Wewe kama Waislamu. Kwa hivyo asanteni sana. Kesho Mungu akitujalia tutakuja, tutaongea na tutaongea tu maneno mazuri, na tunataka mkutano iwe mzuri. Tunataka wazee muipange vizuri. Hatutaki iwe na maneno ambaye inaudhi watu nini. Muangalie hiyo tu makosa makosa, sawa? Tutajaribu kuangalia pande zote mbili. Kwa hivyo tunashukuru sana. Sisi zote tuliumbwa na Mungu, na huyo Mungu alituumba ndio mwalimu amesema tutulete hapa duniani. Na Korani unajua inawasifu sana Wakristo. Si mnajua hivyo? Nyinyi mnajua, mnasoma Korani sana. Inatakikana kila mtu apate Korani yake. Katika sura ya 5 aya 82 inasemekana marafiki walio karibu na Wakristo na Waislamu ni wale wanasema hawa ni Wakristo.
Kwa sababu katika Wakristo hawatakabari na hawana kiburi. Katika hao Wakristo kuna wasomi na wanachuoni, si ndio Korani inasema?
Inasema
Namna hiyo. Na tena mnajua hata Mariamu mama Nabii Isa, si mnajua alikuwa anavaa kama watu gani? Mnaelewa eh? Haya, tutaonana kesho Mungu akijalia, bakini salama. Naomba mwalimu wetu Mwalimu Salim Ngoge naye aongee mawili matatu tuweze kuwaaga, alafu tuweze kukutana kesho.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani Mwenyezi Mungu iwe juu yenu.
iwe nawe pia.
Mimi nadhani sina mengi kwa sababu kesho ndio tumeambiwa mkutano inaanza rasmi. So kesho insha Allah Mungu akitaka tutakuwa hapa na itaendelea vizuri. Ila mimi nilikuwa naomba kitu moja tu. Moja tu, dakika hata sekunde haitaisha. Moja tu, wala sina mambo mingi. Nilikuwa nataka kijana mmoja huyu akuje. Kijana. Kuja haraka haraka. Huyu kijana. Haraka. Kwani unaogopa? Dakika moja tu, nataka sichukui muda. Dada ndio nataka atoe uamuzi. Dada, huyu mtoto awe ni mtoto wako, umeniacha nyumbani niko na yeye. Amejiendea haja. Na mimi mwenyewe baba yake nimeenda haja. Mimi nimetumia karatasi, lakini mtoto nimemuosha vizuri na maji na nikamvalisha nguo mpya. Alafu wewe ukarudi nyumbani ukasikia hiyo nyumba kuna harufu. Taangalia huyu mtoto niliosha na maji ama mimi baba niliyejipanguza?
Ni mtoto.
Kumbe mtu akioshwa na maji hakui safi.
Anakuwa msafi.
Na wewe unasema utaangalia nani?
Baba.
Ah, kumbe nyinyi mnajua kwenda kwa inafaa itumike maji sio karatasi. Hiyo message kuanzia kesho inshallah.
Asante. Salim anataka kuiba mtihani, lakini ukweli ni kwamba mtihani bado ngali. Kesho ndio tunasimamisha mada.